Maumivu ambao kila ukikumbuka ni lazima uumie. Kwa hiyo mimi kama mimi nilisema kwanza hivi, nilijua labda nimeletwa huku mimi nitaachiwa. Kwanza jengo lenyewe la mahakama nilipoliona nikajua jela haiko hivi. Kwa sababu mimi naweza nikawa na mwanamke mmoja lakini asiwe mmoja, nikawa nao 20 huku, nimesevu bajaji, bodaboda, sijui mtu wa nini wa bucha, sijui mtu wa, yani mambo mengi. Lakini sasa tusiwe kufuatiliana kwenye simu kwa sababu dunia sasa hivi na zamani tofauti. Umeona wazee wetu huko waliishi maisha yao tu mazuri, lakini sasa hivi sisi tuko kwenye wanasema diktari. Tupo kwenye mitandao zaidi. Sasa mimi kwa ushauri wangu, vijana tusifuatiliane kwenye simu. Kama wewe kwanza, nikakaa chini, wakani lete maji, yule dada akaleta maji pale, kanipa maji, walikuwa kama watatu hivi.
Kaa chini.
Kanipa maji, nikanywa maji, wakawa wananimwagia mwagia maji. Wanasema unaumwa Tumaini? Nikamwambia mimi siumwi. La mageto kupeana vyumba, hilo sio swala zuri. Yeye wewe una hela yako, wewe una mpenzi wako, wewe nchi yetu ya uhuru sana. Mchukue mwanamke wako nenda nyumba ya wageni kamaliza eneo huko kama unaenda huko.
Karibu sana wanafamilia wa ST Bongo, ni naitwa Mary Mwakibete, na kama bado hujasubscribe YouTube channel ya ST Bongo, basi nikusihi tu wahi mapema. Siku ya leo nina kijana ambaye ana mikasa mbalimbali utakwenda kufahamu, na naamini kabisa kwa namna moja ama nyingine itakwenda kukufundisha. Mambo vipi?
Yeah.
Tumaini Chilu Mabula, kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama muda huu, historia yako, umetokeje Bariadi,
Ndio. Ndio. Nyumbani kwetu mimi mkoa wa Simiyu Bariadi.
Simiyu, kuja Dar es Salaam, safari yako, historia yako kwa ufupi, karibu.
Ndio. Mimi ni mzaliwa sehemu moja ambayo inaitwa Bariadi, mkoa wa Simiyu, kata ya Somanda pale, kijiji cha Nyangokolwa. Ndio sehemu ambapo mimi nimezaliwa. Safari yangu ya maisha kutoka Simiyu mpaka Dar es Salaam, lakini jinsi ya kufika mimi kimaisha huku au jinsi ya kufika Dar es Salaam, mimi nilikuja kutafuta tu maisha, na bahati nzuri au bahati mbaya, siwezi nikalaumu kwamba ni bahati mbaya kwa upande wangu. Mimi ni mtu ambaye pia sikusoma shule darasa hata moja, yani sina rekodi ya kusoma shule yoyote mahali popote. Kwa hiyo mimi baada ya kufikisha umri wa miaka 17 niliondoka nyumbani kwetu kwa kuaga kabisa kwamba naenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Kwa hiyo nikaondoka zangu nyumbani kama kijana, na sisi Wasukuma tuna mila fulani kwamba ukifika hata miaka 15 unaaminika kwenda popote, yaani ni hakuna shida, wanaamini tu utarudi. Nikawa sasa mwaka 2007 nilikuwa na umri wa miaka 17 tu, nikaondoka zangu, nikatoka zangu Bariadi kwa njia za kudandia dandia malori haya mpaka Dar es Salaam, kwa sababu hata nauli nilikuwa sina. Baada ya kufika Dar es Salaam nikawa nahangaika sana, nikawa nalala nje, nateseka nje maeneo ya Kariakoo pale. Nikawa nafanya kazi sehemu moja ya mama mmoja, yeye alikuwa ni anauza chakula, yani hawa mama ntilia. Nikawa nafanya kazi pale. Baada ya kuwa nafanya kazi pale, nimefanya kazi, yule mama akaniambia kwa siku atakuwa ananilipa shilingi 2000 kwa siku. Maana yake kwa mwezi ni 60,000. Lakini akaniambia pia kama ukifanya kazi vizuri nitakuongeza mshahara. Kwa hiyo nikawa nahudumia chakula, japo ni wa kiume, naosha vyombo, yani nafanya kazi zote ambazo zinastahili kufanya mtu pale sehemu ile ya chakula ya mama ntilie. Kwa hiyo siku zimeenda zimeenda, yule mama nikidai pesa zangu inakuwa kidogo kunilipa ni ngumu.
Mtihani.
Sasa na mimi nilikuwa sio mtu wa kukaa tu kwamba nikishamaliza kazi zangu aiza saa 10 au saa 11 natoka zangu naenda kuzurura Kariakoo pale, kwa sababu nilikuwa nakaa Kariakoo pale pale Jangwani pale. Natoka zangu naenda nazurura kwenye maduka yale ya vipodozi na nini, nikakutana na jamaa mmoja ambaye anaitwa Michael. Baada ya kukutana naye akaniambia, bana, vipi dogo, mbona kila siku nakuona unakuja kuja tu mjini hapo unatembea unasimama na nini, kila siku unakuja unasimama kwenye tuseme kama kijiwe changu, yani unakuja unasimama hapa na nini, inakuwaje? Kwani we mtu wa wapi? Nikamweleza, nikamwambia bana, mimi nyumbani kwetu ni Bariadi na mimi hapa nimekuja kutafuta maisha. Wakati huu ilikuwa ishafika mwaka 2008 hivi ilikuwa ishafika, nilikuwa nishamaliza mwaka mmoja niko Dar es Salaam.
Akaniambia nikikufundisha kazi utakubali? Nikamwambia mimi ukinifundisha kazi sijajua ni kazi gani. Kama ni kazi ya halali mimi naweza nikafanya tu. Sawa, akaniambia sawa, mimi nitakufunza kazi, lakini we mwenyewe uaminifu wako ndio utakufanya usurvive na utakuwa na hela. Nikamwambia kweli nitakuwa na hela. Alafu kwa yule mama mimi nakujaga kula, wewe ndio unafanya kazi pale? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo tukaongea mambo mengi, akaniuliza mpaka sasa hivi una shilingi ngapi? Nikamwambia usema kweli mimi pale malipo yangu mpaka sasa hivi yamekuwa ni kula tu. Maana yake sijalipwa kitu chochote. Yaani nikimuomba yule hela yule mama ananiambia ananiwekea, kwa sababu anasema kwa umri wangu niliokuwa nao na Dar es Salaam ni mgeni, kuna utapeli, kuna wizi na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakukosti sana, utajikuta hela zako unapoteza. Kwa hiyo hela anakuwekea, lakini nikidai hata ya matumizi hanipi. Akinipa sana labda atanipa 1000 hivyo.
Okay.
Kwa hiyo akaniambia usijali, mimi naomba uache kazi pale. Nikamwambia niache kazi, sasa mimi nitakuwa nalala wapi? Akaniambia wewe acha kazi tu. Nikaacha kazi. Baada ya kuacha kazi, kuna sehemu akanikabidhisha kwa mlinzi. Akanikabidhisha kwa mlinzi, kwa yule mlinzi mimi nikawa nalala pale nje. Yaani nikawa nashughulika nafanya kazi zile za uwinga yani. Winga nikawa nafundishwa uwinga.
Kariakoo sasa.
Winga maana yake ni mtu ambaye unakuwa una mtu mfano ana vipodozi vyake au ana bidhaa zake anauza yeye kwa jumla. Kwa hiyo unachukua sample moja moja unaenda unatembeza kwa wale kama matching.
Kama machinga vile.
Yaani si unatembeza kwamba unauza, unakuwa na sample moja moja unaenda kwa wale wenye maduka yale ya rejareja ambao yapo Kariakoo. Yes, anauza kwa jumla. Unaonesha sample zile za vipodozi kama labda sneli labda nini, unaonesha. Ukishaonesha mtu labda zile bidhaa hana, anakwambia niletee labda dazani moja. Kama yeye anauza ile 50,000, mimi naongeza pale 20,000 au 10,000. Kwa hiyo mimi napata labda 20,000 yangu kule kule ambako nimeuza, na nikirudi kwake hawezi kuniuzia ile bei ambayo mimi nimeenda kuuza kule. Kama yeye kaniambia 50,000, maana yake yeye ataniuzia mimi aiza 45,000 au 40,000. Kwa hiyo 10,000 napata kwake, 10,000 napata huku kwa upande mwingine ambako nimeenda kuuza. Biashara ambayo ilinilipa sana, nikawa na maisha yangu pamoja nilikuwa na hala nje, lakini nikawa najichanga sana, nikawa na pesa. Yaani kwa siku moja hivi naweza nikakadiria hela ambayo nilikuwa nayo, nimekosa sana labda 50,000, lakini uhakika wa kupata 100,000 200,000 ulikuwepo kwa kila siku.
Mtazamaji wa ST Bongo, nikukumbushe tu kupitia kwenye kisimbuzi cha StarTimes kwenye antena tunapatikana namba 161, lakini pia kwenye dish tunapatikana namba 401. Wahi, visimbuzi vipo ili uweze kujipatia kisimbuzi cha StarTimes, uendelee kupata habari mbalimbali na burudani na vitu kadha wa kadha.
ST Bongo, nyumbani kwanza.